Ehe, we ulisema shida yako ni nini? Yaani unajisikiaje? Naumwa sana, tumbo ni kama linawaka moto, moyo unaenda mbio, yani niko msobe msobe, mambo sielewi. Sasa yani hapo ungechagua ugonjwa mmoja ili mimi niweze kukutibu. Kama ni tumbo kuungua nishughulikie tumbo, ama moyo kwenda mbio nishughulikie moyo. Chagua ugonjwa mmoja hapo. Yaani hili swala la mimi kuumwa sio kwamba nimependa. Yaani kuna muda nasikia tumbo linawaka moto, yaani kama vile niko kwenye tanuru. Hebu ngoja nikwambie kijana. Yaani nisikilize mimi kwa makini. Yaani tumbo linawaka moto mpaka nikilishika naungua mwenyewe. Alafu moyo unaenda mbio kiasi ambacho mwili unaenda msobe msobe. Hebu nisikilize mimi nachokwambia. Mimi si ndo niliyesoma na mimi nimesoma hivyo vitu na darasani hizo dalili hazijapangwa hivyo. Kwa hiyo unavyokuwa unaniambia unaumwa tumbo, tumbo linawaka moto huku moyo unaungua na kuwa sikuelewi. Wewe chagua dalili moja, mimi nikutibie. Sasa dokta, anachaguaje ugonjwa mmoja wakati na dalili mbili? Sasa ni hivi, yani mtu hawezi akawa na typhoid alafu moyo unamwenda mbio. We chagua kitu kimoja hapo, typhoid ama moyo kwenda mbio. Hapo inabidi uchague ugonjwa mmoja ili mimi inipe urahisi wa kukutibu wewe na iniwekee urahisi wa kazi yangu, sawa? Yani ndio maana nimekuja hospitalini, nimekutajia dalili hizo mbili ili wewe dokta ugundue kwamba mimi naumwa nini. Sasa wewe kuniambia mimi nichague dalili moja ndio nitibiwe na kuwa sikuelewi daktari. We nielewe tu, yani hapo ni kuchagua dalili moja mimi niitibu, siwezi nikatibu dalili mbili mimi. Yani sasa dokta, mimi kama mgonjwa nakuelewaje ama mimi kama mgonjwa nanisaidiaje? Sasa naona wewe unataka unitilie mimi ugumu kwenye kazi yangu. Mimi nimesoma, yani hata nikiwapigia marafiki zangu tuliosoma nao ambao ni madaktari, hamna ugonjwa namna hiyo. Mara uumwe tumbo, moyo ukimbie, sijui tumbo nalisikia linaungua. Unalisikia tumbo wewe, tumbo linaongea? Yaani hapo cha kukusaidia sana ni wewe uchague tu ugonjwa mmoja, mimi nikutibie uondoke. Tena ningependekeza uchague huku kuungua tumbo na kutibia chapu unaondoka. Huo ugonjwa wa moyo kukimbia, kamtafute daktari mwenye mbio. Yaani sijapata kuona daktari kama wewe. Yaani hizo dalili tayari ushasema ni ugonjwa. Hizo ni dalili ambazo mimi najisikia, ambapo wewe kama daktari inatakiwa uniambie kwamba mimi naumwa nini. Sasa unavyosema wewe unatibu dalili, sikuelewi. Nisikilize, hatuwezi kusema eti magonjwa alikuwa yanapiga kolabo, alikuwa anasumbuliwa na tumbo, alafu wakati huo huo moyo unamwenda mbio, haiwezekani. Sasa ndo ninavyojisikia mimi, sio kwamba mimi ndo naamua kusema kwamba tumbo linaungua huku moyo unaenda mbio, hapana. Hizo ndo dalili ninazojisikia. Hapana, yani haiwezekani magonjwa kupiga kolabo. Kwa kujipatia video zetu kama hizi, usisahau kulike, kusubscribe na kubofya alama ya kengele, pia kutufollow katika peji yetu ya TikTok.